Ni katika mkutano kati ya kiongozi huyo na waandishi wa habari ndipo akaweka wazi kuhusiana na mwenendo wa urejeshaji wa matamko hayo ya rasilimali na madeni ya viongozi wa umma.
Jumla ya viongozi wa umma 2475 kati ya 15,762 walikuwa wamewasilisha tamko la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 16 ya viongozi wote au wa umma ambao walipaswa kuwasilisha tamko lao kwa kamishna wa maadili. Kama tunavyofahamu, zimebakia siku 10 tu kufika tarehe ya mwisho kwa viongozi wa umma kuwasilisha tamko lao la mwaka, kwa maana ya tarehe 31 Disemba. Kiongozi akishindwa kuwasilisha tamko au akichelewa kuwasilisha tamko au akiwasilisha tamko huku akijua kwamba ni la uongo katika kipengele chochote, anakuwa amekiuka kifungu cha 16 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kuna kiongozi mmoja ambaye alionekana kwamba taarifa zake sio za kweli, kwa maana ya kwamba alikuwa ana mali nyingine ambazo hakuwa amezitaja kwenye tamko lake, na ilipofuatiliwa ikaonekana kwamba zile mali ni za kwake na hakuwa amezitaja. Alifikishwa kwenye baraza la maadili na alichukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Zoezi la urejeshaji wa tamko la rasilimali na madeni linafanyika kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.